入梦
Ni episodi ya 37, ni 37 wanaita The Pain Killer na Jozzy DJ The Animal. Voice of Destruction, mashine ya kazi nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa. Zile burudani ambazo ni pendwa kinyama nyama. Episodi ya 37 hii hapa. Jabali la maada, jabali la ukweli, jabali Konki Fire, Bala Blue ili hapa. The Pain Killer, picha ambayo inasumbua mtaa, picha ambayo inakimbiza kitaa, Bala Blue hii hapa. Tusonge mbele, tusikupotezee muda wako. Mitamboni ni Jozzy DJ The Animal. Voice of Destruction, mashine ya kazi K Mr. Love wa Homeboys Family Chambalwana. Pia usikose Mr. Love, muda si mrefu itatoka. Bila kusahau naita Spy Hunter na itatoka muda si mrefu, bila kusahau Army of War. Pia hizo itatoka muda si mrefu, kwa hiyo usikose na kala zako, muda si mrefu nitakuletea hizo picha. Kwa hiyo ondoa shaka muda wangu, tunasonga mbele katika episode ya 37 naita The Pain Killer ya moto hii hapa. Hii hapa. Na The Animal. Hapa ndipo tulipoweza kuishia.
何指教？
Jamaa alimnyoshea bastola mheshimiwa na mwita Luo. Lakini Luo alikuwa amini wala apepesi macho yake. Maana angepepesa macho yake basi askari angeweza kufahamu kwamba huyu anaonekana so kipofu anajifanyisha. Lakini akapata wake kwamba huyu sio kipofu. Mheshimiwa alicheka sana.
啊，
Anasema ukweli nimepata uhakika kwamba wewe ni kipofu.
等下一次
Haika jambo ambalo limeweza kuniridhisha zaidi yani kuweza kufahamu ukweli kwa kwamba wewe ni kipofu.
给我一定。
Anasema ndio mheshimiwa, mimi ni kipofu, sina shida yote.
王先生，
Anasema nimeona ndio maana nimeweza kufanya hivyo nile kueleza kufahamu zaidi ya Hasani kwamba wewe ni kipofu ama sio kipofu. Na nimeshapata ushahidi kwamba wewe ni kipofu. Basi baada hapo ilibidi mheshimiwa aweze kuondoka katika lile eneo, lakini kumbuka mheshimiwa Luo alikusha kuweza kusanuka muda mrefu. Huyu sio kipofu na kuweza kumzanishia. Huyu anaona mazima mazima. Alikuja kijana wake. Nadhani mtu amekuja kuja kunipeleleza hapa, lakini mwisho wa siku amekwisha kuweza kuambulia tu ujinga.
为什么这个时
Anasema je, inakuwaje mheshimiwa?
他在怀疑
Anaweza kufahamu lolote lile? Anasema hajaweza kufahamu lolote lile.
候是有一点
Nadhani katika mji huu hapa wanaendelea kufuatilia kuhusiana na wewe pia.
杨是
Je, inakuwaje hapa?
这件事情，
Anasema haijalishi endelea kufuatilia na mimi, lakini kumbuka mipango yangu iko pale pale. Lazima tukamilishe kazi yetu kiufasaha zaidi, kuweza kuwatetea wananchi ambao wasiokuwa na hatia, wananchi ambao wanateseka, wananchi ambao hawapati vyakula katika
说明他们
还有何人？
nyumba zao, wananchi ambao wanazidi kusafa katika utawala mzima wa Kijapani. Lazima waweze kuwasaidia wananchi wa hapa wakishaona kwamba waanza kupata kile kitu ambacho kinaweza kuhitajika.
别的被日本人收买了。
Nadhani mtu anaingia katika next target ya kwangu muda si mrefu. Maonekana mtu huyu labda maybe atakuwa anashirikiana na watu ambao ni maadui kwa upande wetu. Siwezi kufahamu sana kwa asilimia yote.
经商伞都卖不
Basi upande pili huko katika eneo ile hapa ilikuwa kuna wafanya kazi hapa hapa.
了。
现在谁会？
Wanapiga stories hapa na pale bila wasiwasi wote.
现在药房债
Kumbuka katika mtaa kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yamekwisha kuweza kuwa ni magumu sana kwa upande wao.
出来也是。
Mambo yanazidi kuwa ni magumu, mambo yanazidi kuwa ni mabaya kwa upande wao. Alikuja yule mheshimiwa ambaye alikusha kuweza kuumia mguu wake, kuweza kuvunjika mguu wake. Alikuja katika eneo hili hapa.
好，开工，开工，散了，散了啊！
放心，我和文丽一定会想办法。
Basi Heng Shampiang aliongea vizuri na babake.
没错，
Pia binti wa Mtalua Mengi anasema hivi, tutaifanya kazi bila wasiwasi wote mheshimiwa.
我 们一定会有办法的。
Tutafanya kazi bila wasiwasi wote mheshimiwa. Kwa hiyo inabidi tuweze kutupa nafasi na namna ya kuweza kufanya kazi. Upande pili mheshimiwa anamuita Heng Shampiang, Facheng na binti anamuita Luya Meng walikuwa wakipata msosi bila wasiwasi wote, wakiendelea kuenjoy bila mashaka.
前几天呢，很久过去了，创意
Lakini kumbuka wanaume wawili wataka kuweza kumpenda binti mmoja ambaye ni huyu anamuita Luya Meng.
也是要
Mwana mambo haya. Say, mapenzi ni upofu baba, asikwambie mtu. Mapenzi ni kitu cha ajabu katika ulimwengu huu hapa.
药房的声誉
Binti anasema hivi, wako wanafocus katika kampuni yao.
在完全没有。
Wanafocus katika kampuni ya mheshimiwa kina Heng Shampiang, wakishaona kwamba waanza kukamilisha kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika.
要做的坚守药房的。
Lazima waweze kufocus katika jambo kama hili hapa.
慢慢来。
Nadhani pia hii itaweza kuwasaidia wao ili kuweza kukamilisha mipango yao ambayo nadhani muda si mrefu inaweza kuhitajika. Lakini ghafla binti alikuwa katika pitapita zake, alikuta watu hao wako mtu tatu katika eneo hili hapa endelea kupata msosi. Basi kabidi binti naye aingie huko ndani.
哎，倩倩，
哎，倩倩，这么晚了，你怎么来了？
啊，
我去一个朋友家吃饭，然后又拉着我看了一场戏。
Bibi baada ya kuja hapa anakuta wanaume washoka, kuna binti mmoja hapo katikati.
路上
Kabidi binti aseme hivi, bibi kuhusiana na mimi je, siwezi nikajoin tukaungana kwa pamoja
我先回去休息。
甜了
tukapata hata msosi na kinywaji, nadhani itapendeza zaidi kuliko nyie kuela kuendelea kunywa wote kwa pamoja.
啊！
Kumbuka binti anampenda Fatchang, anampenda Fatcheng sana.
倩倩喜欢吃，
Muka Fatcheng anampenda binti anamuita Luyameng, na Heng Shampiang kumbuka pia
你
你想
anampenda huyu binti anamuita Luyameng. Wana mambo.
还吃
Hii binti anampenda Fatchang sana yani.
这里的牛吃的，多吃一点啊！
Huwezi amini. Anampenda mwanaume balaa. Hii jamaa sema ndio hivyo tena. Anataka kuanza kumtunuku binti anamuita Luyameng. Sasa binti akaangalia mahusiano ya watu hao wawili, binti hakupendezwa na ile jambo yani.
你这么斯文，
Hajapendezwa sana yani. Maana dogo anaonekana kama vile anamjali huyu binti angali bibi yuko anampenda mshikaji.
啊，来，我们
Na pia ni mdogo wake na mheshimiwa anamuita Heng Champion, bibi huyu.
来，
Binti akiangalia mazingira ya baina yake na Fatcheng na binti anamuita Luyameng, hii inazidi kumuumiza akili yake. Angali huyu ni mwanaume ambaye anampenda katika maisha yake. Basi ikafika muda wa kuweza kulipa msosi pale na nini, tunajua tena.
回去吧。
不用了，
Binti anajikosha sana Luyameng.
女孩
Anaongea sana binti sana, angalia mazingira yake na huyu jamaa.
我爹的工
Mazingira ya binti Luyameng na Fatcheng ni mazingira ambayo yanaonekana ni kama vile ana uhusiano wa kimapenzi.
不管
Binti anaendelea kulia pilipili gizani bana. Anaendelea kuteseka na moyo, anaendelea kuumizwa na moyo, huwezi amini ese. Binti ilimuumiza sana. Baada hapo jamaa akaondoka na binti, bibi akabaki peke yake, ilimuumiza roho yake. Aliumia sana. Inakuwaje mwanaume ananidharau? Hata kaka aliona kitendo. Hata brother alichukia sana. Ikabidi aweze kumeliwaza mdogo wake asihofie lolote lile. Everything is be alright. Kila kitu kitakaa sawa tu. Alimuondoa hofu na mashaka dada yake, mdogo wake wa kike. Binti anatokea kumpenda Fatchang sana. Lakini Fatchang anaonekana na mwanamke mwingine. Hii sasa inazidi kumuumiza naye akili yake bibie. Basi bibi alikuja nyumbani huku akiwa na huzuni, majonzi na simanzi kubwa sana. Kwa nini Fatcheng anifanyia kitendo kama hichi? Ni kwa nini Fatcheng ana mwanamke mwingine? Angali yeye anampenda sana katika maisha yake. Na ni mwanamke, na ni mwanaume pekee aliyekushauri kutokea kumpenda katika maisha yake. Wanakuambia hivi, aliyopendwa na binti naye mshikaji aliyempenda binti na yule binti amependwa na mshikaji mwingine, au binti amempenda mshikaji mwingine. Inakuaga sasa hivi mambo yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo usione mwenzako ana mpenzi wake ukadhanishia labda ni aje, kumbuka naye mpenzi wako naye anaye mpenzi wake mwingine. Kwa hiyo ndio maisha yanavyoendaga. Basi tena hivi upande pili kuu katika eneo la dojo, eneo la mafunzo. Fatcheng aliendelea kuwafundisha baadhi ya wanafunzi katika eneo hili hapa. Mafunzo yanaendelea namna taratibu bila wasiwasi, bila mashaka yote. Baba, sasa kila kitu kiko vizuri.
最近 碰见 过郑 南吗？
Kumbuka mtoto wangu pekee na kutegemea katika ile eneo.
苏爹
Hapa kila kitu kiko fresh. Je, kuna mwanafunzi yote mpya amekuja hapa?
他们 家的 药房，
Na usimpokee mwanafunzi awaye mpya anakuja kuja kimtindo mtindo hapa.
他们家的药房现在销 量不是特别好。
Inabidi uweze kuangalia background yake, yani maisha yake ya nyuma ni yapi hasa.
哎呀，
Wanafunzi wengine wanaweza kuja katika eneo hili hapa, wengine sio wanafunzi ambaye ni wa kuamini sana.
昨天发生了地震，
Unaweza kupokea wanafunzi wengine ambao unakuta sio wale wanafunzi ambao wanaweza kuhitajika.
店里
Unaweza kupokea watu ambao sio wenyewe yani.
都冲散，于县赈灾，
Mambo yanakuwa ni mengi sana. Hapo hakuna shida yote.
虚的，都是
Hapana kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika.
不是咱们
Maadamu mambo yatakaa fresh, kila kitu kitakaa sawa sawia.
是
Kwa hiyo baba alimsisitizia sana mtoto wake na kwamba asichukue watu ambao asiweze kuwafahamu.
还景气。
自有道理。
Na awe makini sana.
你告诉郑南就是了。
Huyu mzee anamjali sana mtoto wake, alafu anampenda anamjali kinyama nyama. Basi upande pili mama alimfuata mtoto wake anamuita Champion.
要把全都捐出去呀！
Haiwezekani mwanangu anaendelea kuteseka kila wakati hivi hivi yani.
受什么刺激？
Hii kuhusiana na hiyo kampuni.
没睡，脑子秀，
Kampuni imekaa miezi kadhaa hiyo.
叶家还
Inakuwaje sasa hapa? Huoni kuna hasara ambayo inakuja kutokea katika ile eneo?
是穷的
Ndio nataka kuweza kutafuta huyo sponsor, sijui mfadhili mpaka leo hajapatikana huyo sponsor.
都
Huyo sponsor anatokea mpaka leo. Mpaka leo hajapatikana huyo mfadhili.
谁啊？
Inakuwaje hapa sasa? Na jana ukaenda kunywa pombe sijui na mtoto kule mtoto wangu kule katika bar mkiwa huko na huyo Fatcheng sijui na Luyameng.
魏红
Asa ni ipi mwanangu anafanya mambo kama haya?
啊，也是有点门呐！
Yasiyo na mashiko yote. Unafikiria nini? Binti inabidi uweze kumuoa yule binti.
我们 说 什么你 都信，我 怎么生 了你这么一个 没儿子？
Binti mzuri kwa upande wako yule. Unachelewa chelewa unakuja kukuta mwana sio kwako mtoto wewe. Kuwa makini bana.
Binti yule inabidi uweze kumnyakua chap chap, shughuli ni nyingi wewe.
你就 是个榆木 脑袋！
Wewe unakuwa ngoja unakuwa mzembe mzembe.
你看看，被 人卖了还替人数钱。
Acha basi mama, inatosha.
走走 走走，有完完呐！
Unamlazimishaje mtoto hivyo? Kwani anaamua kuweza kumuoa mwanamke ambaye asiweza kumpenda?
你还让不让正 南说话了？
Eh? Unamlazimishaje mtoto? Mama akachukia. Kumbuka mama na baba ziendani kabisa hapa ndani yani. Shughuli inakuwa ni pevu kinyama nyama yani. Basi mzee akamsogelea mtoto wake. Mwanangu, sio nikwambia kitu kimoja. Kumbuka ni mtoto wangu nakuamini sana. Sema ndio baba.
现在不是 地 震吗？
Nafahamu kila kitu baba.
你没有
Nafahamu kila kitu baba. Kwamba wewe unaniamini sana mimi hapa. Na hauwezi kumwamini mtu awaye yote.
第一，
Niko katika mipango hiyo kwa ishara kwamba pia kampuni yetu inaweza kupata mfadhili ili tuweze kukuza kampuni yetu iweze kukua tena kwa mara nyingine tena.
对面虽然是，但是一举两。
Maana kwa sasa hivi kampuni imeweza kusimama. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
人都怕去赈灾，的确
Ama usiende wewe mwanangu. Itabidi uweze kufanya kitu. Ishara kwamba kampuni inaweza katika hali ya usalama zaidi, na pia inabidi uweze kuangalia pia na maisha yako wewe.
多了。
Uweze kutafuta mwanamke ambaye atakuwa
库存的5万包金上伞全 部送往灾区。
ni tija na maisha, ni tija kwa maisha yako, atakuwa ni usawa wa maisha yako. Kama umempenda au yeye amekupenda, nadhani inakuwa ni nzuri kwa upande wako.
帮助。
So unaoa mwanamke ambaye hajakupenda mwanangu, inakuwa ni mbaya. Hapa hakuna shida yote. Anaenda wapi sasa?
也捐，
Anaenda kutafuta huyo sponsor, huyo mfadhili. Eh?
就是两个大傻瓜。
Sitaki mimi, sitaki mambo kama haya. Mama shangangaa Aisha maswaga.
现在什么都不管用了，我也懒。
Ha? Vipi ya mambo nakuaje? Mimi sielewe ti.
走。
Sielewe na babako mnafanya mambo tu mnavyoweza kuhitaji nyinyi wenyewe. Hamtaki kunishirikisha mimi, si ndio hivyo? Basi fanyeni mnavyoweza kuhitaji nyinyi. Je, mama mimi sina thamani yote? Eh? Hamnisikilizi mimi. Labda mimi ni mbaya kwa upande wenu. Mama anaongea huyu. Da, utasema mama Kiswahili bana.
先生，您慢用啊。
Basi dogo alikuja upande wa pili. Kumbuka na chali yake na dogo anamuita Fat Cheng.
包钱多少钱？
Ya mdogo wake na Fat Cheng. Alikuja huko upande wa pili.
叶家净上
Hebu katika hiyo hoteli kuna baadhi ya watu ambao wanaongeleaga, unajua katika sehemu fulani, unakuta kuna baadhi ya watu wanaongelea kuhusiana na maisha ya mtu fulani.
伞这次
Unakuta anapiga story wewe unajisahau. Eti kama mtu fulani huyu jamaa ana mambo ya ajabu ajabu yani.
做了
Yaani kampuni yake imekaa miaka yote, mwisho wa siku eti akaja akamua sijui akamua master yake ambaye alikuwa anamfundisha, alikuwa anamlea miaka yote hiyo.
这补了到底的低竟
Sasa ni mtu wa namna gani? Unakuja unamuua master yako eti.
能成
Sasa dogo alikuwa akisikiliza maongezi ya hawa watu. Hao unajua mambo kama hayafai kabisa. Wakuta wanamzungumzia mtu wakati katika hilo eneo unakuta labda kuna mtu ambaye anamfahamu yule mtu, inakuwa ni mbaya kwa upande wako.
不要给
Au unakuta unaongea kikabila, unajua mwenzako hajui kabila hili. Mwenzako anajua kabila hilo. Watu wengine wanafunga tu kimtindo wake, atakage ajue, atakage kabila yake lijulikane kabila gani.
伞呐，没有
Unajua inavyokuaga. Wale jamaa wanazidi kupiga stories hapa na pale kuhusiana na huyu mheshimiwa ambaye alisababisha kifo cha master yake.
净上伞还是好的。
Hii inakuwa ni mbaya sana.
嘿嘿，
Eh?
我说这次啊，
Je, unaonaje ikatokeaje sasa?
伞，
Yaani mtu anahusika na kifo cha master yake alafu bado anazidi kulelewa, inakuwa ni mbaya yani.
你说，
Alafu inakuwa haipendezi kabisa yani.
窗伞
Je, unaonaje mambo kama yanavyokuwa?
那肯
Dogo anasikiliza tu watu wanaongeongea mambo ya kijinga kijinga hapa.
丢人了呗。
Akumbuka babake ndo anazungumziwa hapa. Akawafuata wale wazee. Oya.
你们说什么？
Hao ni watu mamlisidisi baba wangu asenye ni vipi ase? Ajeni fuatilia maisha ya watu bana, hausu.
哎呦，这不是魏家小狗啊，那就是万别当真。
Hayatuhusu. Kwani nani hasa yani? Si hatukufahamu nani yani. Kwa tukiongelea mambo yetu na kuhusiana nini?
了，
Awe ndo mtoto au mtu ambaye unamzungumzia.
我够
Mzee anaangalia mtoto, mtu mzee anamzungumzia.
赈灾晚，我爹
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe ni babangu ambaye mnamzungumzia eti.
我说，
Kwa unamzungumzia babangu maneno machafu machafu hivyo?
照你的意思，你爹
Eh? Dogo utakuwa umekosea njia chali yangu. Mfuata maisha yako ese.
恩人他，但是可 以为我是
Mfuataje maisha yangu? Na nyinyi fuateni maisha yenu sawa? Msifuate maisha ya babu yangu. Babu yangu ni babu yangu na babangu hajamuua babu yangu sawa?
一二叔，
Fuateni mashughuli zenu, mnakuwaje kama mnazungumza mambo ya watu nyie?
那还是我爹。
Wao wale watoto wa kike. Na kakaa mnaongelea babangu wale watoto wa kike hapo, mnaongelea mambo ya kijinga kijinga hapo. Sasa ndio inabidi aweze kuchimba namna hiyo.
这还
Alichukia sana ile kitendo. Kwa nini wanamsemea semea babake? Wanamzungumzia babake kwa vipi hasa? Kwa nini? Dogo alichukia sana ile kitendo. Hakupendezwa na lile jambo.
不好意思，
Akati anaenda hivi ghafla aligongana na Chali huyu hapa.
问神州武馆，
Huyu Chali
你找神州武馆？
wanamuita Liao Feng. Liao Feng.
不是中国人。
Huyu Chali ni Mjapani.
哎，嘿，我来自日本，
Na dogo alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa akihitaji kupata sehemu ambayo ni dojo ya kwenda kujifunza mambo ya martial skills.
一个日
Lakini dogo alimkataa kwamba yeye hawezi kumpeleka katika sehemu yao.
找他的话也行。
Je, unaweza kupambana?
对，
Nataka nikujaribisha kama unaweza uwezo wa kupambana.
自己装。
Kama unaweza kunipiga mimi hapa, basi nitakupeleka. Na babu yangu unamfahamu?
你的话里，
Anasema namfahamu babu yangu, nishapata story yake, pia namfahamu baba wako kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana.
窦老师傅
Sikia babu yako aliweza kuona baba yako, lakini nadhani hizi zilikuwa ni skendo zimeweza kutengenezwa tu, baba yako aweze kusikana na mauaji ya mtu yote yule.
是会回答
Anasema alifahamu hilo, ilikuwa ni skendo za kijinga kijinga. Kama nataka tuweze kupambana, jamaa anasema hivi, nataka uweze kunisaidia, nataka kuweza kwenda niende kule kwa babu yako huyo nikapaone kama utojali.
宗师，你不管的，可以带我去。
Nipeleke huko. Au sasa nikampeleka mtu ambaye ni mgeni.
我警告你啊，你要是再跟着我，
Liao. Wewe ni mgeni kwangu, nitakupelekaje sasa huko? Kama ni mgeni basi nataka tuweze kuzipiga hapa.
对了，
Nikikushinda basi utanipeleka huko. Liao nataka kupambana na huyo dogo.
你一个日本找神州
Basi hamna shida. Kama una uwezo wa kupambana basi eneo hakuna shida yote.
不会想去踢。
Tueleke sawa. Mimi nalipiga jalamba mbaya, niko fresh.
不过
Waleke kati msinambe hapo.
现在我就让你知道中国功夫的厉害。
Jamaa naweza kuleka kati msinambe wa kutosha. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 37. Wanaita The Pain Killer ikiishia hapo episode ya 37. Haya, kumbuka leo nataka kuweza kuliwasha pale pale namna hiyo. Kumbuka jamaa anamuita Liao ni mtu ambaye ni mpya katika mji huu hapa. Na huyu Chali ni Mjapani, ana asili ya Kijapani, babake na mamake wote ni wa Japani. Kwa hiyo ana asili ya Kijapani. Lakini mtu ambaye alikusha kuweza kuzaliwa hapa China na akaweza kukulia hapa China. Maana pia wazazi wake ni asili ya Kijapani. Anataka kuweza kuonana na master ambaye ni babake na Chali anamuita Fat Cheng, hata na babake hata na Chali ambaye anamuita Heng Shampiang, anataka kuweza kukutana na wazazi wao wote. Umeona mambo? Leo anataka kuweza kujifunza martial skills zaidi. Je, atakubaliwa katika hizo kempu au hizo dojo au na kwa vipi? Kumbuka ilikuwa ni episode ya 37 inaishia hapa. Episode ya 38 hii hapa iko mbali. Songa zaidi katika episode ya 38 hapa. Majibu zaidi ni hapo. Kumbuka huko na The Animal akiharibiki kitu mambo ni bulbul. Yechu yechu yede yente aikateka toxi. Tusonge mbele zaidi mdau wangu.